Kwani wewe ni nani unaonisaidia na kunitumia hizi barua kila siku? Na ni kipi hasa unachokitaka kutoka kwangu? Kwa sababu najua hakuna msaada wa bure. Je, ni kipi unachohitaji kutoka kwangu? Najua unanisikia. Hivyo naomba ujitokeze na unijibu maswali yangu. Wewe ni nani na unataka nini kutoka kwangu? Najua unanisikia, naomba ujitokeze.
Dogo, leta dusko ile. Lakini mimi nimetuma dukani na baba.
Umetuma nini? Lete dusko hilo.
Kwa unatubishia? Hapana brother. Unataka kuona utumbo wako bila x-ray? Ah ah.
Lete dusko.
Lakini mimi nimetumwa dukani na baba. Labda napeleka baba yangu mkamuombe hiyo dusko.
Shaambiwa lete.
Kuweni na huruma basi jamani. Wewe chokola, ina maana wewe ndio ulirusha haya mawe? Hivi nilikutuma au shobo? Hivi nafikiri mimi nashindwa wale? Nilikuwa natafutia timing tu niwapasue. Yaani wangenigusa kidogo tu ungewakuta marehemu. Alafu unatoka huko unakuja kuingilia ugomvi sio kuhusu. Ili uonekane shujaa au ni shobo shobonga. Alafu kila siku nakwambia na hizo shobo zako. Ipo siku nitakutia kwenye kiroba kama paka nitakutupa mabondeni. Hautaki kunielewa. Sasa wewe ngoja. Utaniona mimi mbaya. Chokola mmoja.
Mume wangu, unajua wewe umependeza sana.
Alafu wewe na uzuri unachangia.
Mume wangu, jua kuwa makini sana. Na hivyo ulivyopendeza, huko kuna wezi kama nini waume za watu. Mimi naogopa.
Usijali baby, mimi ni wako peke yako. Chaguo la kutoka moyoni. Japo wauza nyanya kule sokoni wote wananigombania. Uambii kitu mama uza mboga wote wananigombania. Lakini wapi, nimekuchagua wewe mpenzi wangu Jo.
Alafu nikuulize kitu. Mbona umependeza sana hivi? Nilikuwa naenda kubeba magunia au kuna jambo jingine?
Hapana mke wangu. Nimechaguliwa kuwa rais wa wafanya usafi pale sokoni. Na penyewe ndo maana nimeulamba naenda kuapishwa.
Ha. Hongera sana kipenzi changu. Nikutakie uapisho mwema. Kwa hiyo sasa mimi mke wa rais.
Alafu wewe mke wangu, usiniangalie bwana, naona aibu mwenzio. Ah, sawa mke wangu, nipe viatu. Mbona kiatu kipo kimoja?
Sasa itakuwa kimeenda wapi?
Mke wangu, mimi nimefuta viatu vyote viwili nimevika hapo, ndo nikaingia ndani nimevaa tai. Mke wangu, ukisikia uchawi ndio huu. Mke wangu amesikia mimi naenda kuapishwa kuwa rais wa Wasafi Ilala, wameiba kiatu kimoja. Yaani ungekopo kama sio uchawi, Asingeiba kiatu kimoja, angeiba vote. Hasa hapa liwalo na liwe.
Au akota makopo amebeba?
Hapana mke wangu, ndio aibe kiatu kimoja.
Unamshangaa samaki wangu eh? Mkubwa huyo.
Astaghfirullah lazim. Ukisikia kwenda jela ndio leo. Nimefuta viatu vyangu nende Ilala nikaapishwe kwa rais, wewe unaviloweka? Kuba babako walai, leo mimi nakuua.
Kwani kuna nini? Mwache mtoto. Muone kwanza nini sasa huyu kama mtoto au?
Na huku uchije utaacha ndala.
We Juma nini?
Shikamoo.
Marahaba. Hata hivyo, huyu ni mama yenu. Kwa hiyo msishangae mkiwa mnamuona anakuja hivyo, anakuja na kuondoka labda.
Utachukua picha yake, utaifunga kwenye nguo yako ya ndani uliyoitumia. Utaenda kuifukia kwenye mti mkubwa. Baada ya siku 7 utakapokutana naye, mwambie chochote au mtongoze, lazima atakukubalia na atakusikiliza sana. Na hapo utakuwa tayari umeshampata.
Anyway, hata hivyo nendeni mkabadilishe nguo za shule.
Sawa kaka.
Faza naye anazingua kweli yani. Yaani kila siku analeta mikosi tu humu ndani. Juzi katoka kuniletea kichokolaa kieleweki, sura kama kingedere. Leo tena analetea mama aleweki. Mnyama menyama, mwili huo yani hivi tu. Kitu limekaa upepo meshavu meshavu. Nyumba ishakuwa mikosi tayari. Kibaba chenye sio kakiokota wapi, kifupi, kina mwanya, sio kichawi. Mimi nachoka mwenzenu.
Hizi karatasi ni za nini? Wewe unaingiaje kwa wazazi wako bila hodi? Ungekuta sijavaa nguo je?
Samani, hata hivyo sikujua kama uko ndani. Na niliongea na kaka wakati anaondoka. Nikamwomba ruhusa ya kuingia humu ndani. Kwa sababu kuna makaratasi yangu ya shule nimeyafuata, ndo haya hapo.
Ah. Kumbe ni makaratasi yako ya shule?
Ndiyo.
Ah, shika. Sasa mbona hakuna chochote cha maana?
Wala hakuna chochote kile cha maana ambacho nimekigundua, kwa sababu wana faili wala nyaraka zozote zile mle ndani. Kwa hiyo ni kama vile tunapoteza tu muda, bora tuachane na huo mpango.
Hapana Mchuchu, wala haina haja wewe kuvuruga huu mpango. Wewe endelea tu kuwa naye karibu, na imani kuna kitu utakigundua, kwa sababu kuna vitu alikuwa hawezi kukushirikisha mwanzo, ila kwa sasa anaweza kukushirikisha kwa sababu nyewe tayari ni wapenzi. Kwa hiyo huo ukaribu una maana kubwa sana kwetu, kwa hiyo usijaribu kabisa kuukatisha. Na kingine, jaribu sana kuwa makini, kwa sababu nafahamu fika yule mtu huwa na machale sana, hivyo jitahidi asikugundue.
Wala hawezi kunishtukia kwa sababu si unajua sio akili zake.
Lakini hata hivyo unabidi uwe makini, hata kama umemloga hutakiwi kujiachia kihivyo.
Wembalamadi, njoo kwanza.
Wewe chokola. Ngoja kwanza nikamsaidia yule omba omba. Nadhani ana shida na hela. Wewe nenda shule.
Sawa.
Ujambo mwanangu?
Sijambo. Shikamoo.
Marahaba mwanangu. Vipi, unaendeleaje?
Mzee, unaniona mimi na shule. Halafu unaniita, badala useme unachoniitia unaanza salamu nyingi. Si useme unachoniitia?
Ha. Mbalamadi, kwani umekueje? Na kwa nini kwa sasa unanifanyia hivyo? Yaani umebadilika utafikiri mimi sio baba yako? Mara nikija unapoishi unanitoa pembeni. Mara unaniambia tukutane njiani na nikija njiani unanitoa kama hivi. Kwani tatizo nini? Au kuna kitu labda nimekosea mwanangu?
Hapana.
Sasa kama hakuna, shida ni nini? Au yule kijana amekatalia usiongee na mimi? Na hana mamlaka yote kunizuia nisiongee na wewe. Na kama hataki, ni bora nikuchukue nikakulee mwenyewe. Maana hawezi akanizuia nisiongee na mwanangu.
Hapana. Yule baba yako wala hajanikataza. Haya ni maamuzi yangu binafsi. Mimi ndo nilioamua nikutane na wewe huku njiani. Kwa hiyo naomba uyaheshimu haya maamuzi yangu. Na kama ndo hicho ulichonitia, nadhani tumemalizana. Wacha niende.
Subiri kwanza. Shika hii hapa itakusaidia shule.
Sasa haya ndo maneno. Na sio maneno matupu kama jina lako. Asante.
Halo? Ameanguka ghafla? Subiri nakuja hapa.
Kaka, kwani kuna nini?
Kuna dadangu ameanguka ghafla. Kwa ndo nawe kumpeleka hospitali.
Nilikuwa naomba nikusindikize.
Sawa, twende. Kwani imekuwaje jamani?
Ghafla tu amekuwa hivi.
Amekufa.
Amekufa? Sondela hawezi kufa hivi, amka. Amka Sondela, hawezi kufa hivi. Tafadhali usiniache peke yangu Sondela, amka.
Hapa niko nyuma ya mlango. Yusra, njoo nisaidie ndugu yangu. Nateseka hapa nyuma ya mlango. Naomba nisaidie.
Sondela.
Vizuri sana vijana. Sasa nimeamini kweli mnautaka utajiri. Na utajiri siku zote unatakiwa uwe na roho ngumu. Yaani mafanikio ili uyapate unatakiwa uwe na roho ngumu. Kwa hiyo kama mmeweza kumuua dada yenu, utajiri mnauweza.
Sisi kwenye masuala ya pesa tupo tayari kufanya chochote, kwa sababu tumezichoka dharau tunazozipata kila siku. Kwa hiyo mtaalamu, sisi tunataka tuwashangaze wale waliotegemea kuwa ni wavivu, hatujitumi. Ghafla tu watuone tuna magari, majumba kifahari, tunakula bata, tunachukua mademu wakali wenye michimako. Yaani ni mwendo wa starehe, kula bata ni anasa.
Mtaalamu, usimsikilize huyu, unajua na masiala sana huyo ndugu yangu. Mtaalamu, sisi kilichotufanya tufanye hivi kwa sababu sisi tunapitia maisha magumu sana. Tunatamani tusaidie familia zetu, lakini hatuna pesa, hatuna chochote yani. Kwa hiyo tukaona bora tumtoe hata ndugu yetu mmoja kafara ili wengine tuweze kuishi vizuri na kuwasaidia ndugu zetu wengine bana.
Wala msijali vijana, nimewaelewa. Cha kufanya ni kusubiri mpaka siku ya mazishi. Baada ya yenu kuzikwa, ikifika saa 8 usiku mtamchukua nyuma ya mlango, mtamleta hapa, na hapo tutakamilisha zoezi letu.
Ehe dada, hem niambie kwanza, kwani ilikuwaje?
Hata sielewi kaka. Maana nimetoka tu ndani ghafla nikaanza kuona giza. Baada ya hapo nashtuka naona nyinyi mpo pembeni yangu. Kwa hiyo nashindwa kuelewa kabisa.
Bila shaka ni kizunguzungu hicho, na mara nyingi huwa kinawapata watu ambao ni wavivu kunywa maji. Inaonekana wewe ni mvivu kunywa maji.
Ni kweli kaka. Huwa mimi sio mpenzi wa kunywa maji kabisa. Huwa napendelea juisi tu au soda basi.
Na mimi nimeshamwambia mara nyingi kuhusu maji, ila anielewi. Labda umwambie wewe kaka atakuelewa.
Sondela, maji ni uhai, na ndio maana wenyewe wanasema mtu anatakiwa anywe lita 3 au lita 5 kwa siku. Na mtu akiwa hanywi maji au hapendi kunywa maji, madhara yake ndio kama hayo. Nadhani umejifunza sasa.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Baba, mmetoka wapi?
Tumetoka kutembea mara moja.
Chokola, umetoka wapi na babangu? Na ni nani alokupa ruksa kutoka na babangu? Akati mimi mwanae nipo ndani. Umeshaanza kunipanda kichwani, si ndio? Unajikuta hapa ndo kwenu eh? Alafu umenunuliwa na juisi, unarudi umeibeba, unajidai mwenyewe. Hata aibu huoni.
Hem, leta kwanza juisi. Asa nisikilize kwa makini wewe chokola. Maana nahisi una ugonjwa wa kusahau. Na kukumbusha hii mara ya mwisho. Wewe yule sio baba yako. Yaani amekuokota tu huko mitaani. Wewe ni chokola. Na usijipe moyo kama atakuja kwa baba yako. Kwanza ueleweki, sura imenyata, yaani ovyo ovyo, ni kama kingedele yani. Angalia sisi tulivyofanana babangu. Yaani kama pacha vile. Na ndio maana mimi hata nikiongozana na baba, watu watuambia uko njiani, "He, jamani umefanana mwanao," kwa sababu ni damu yake. Na sio chokola, mtoto mdogo, sura kubwa, yaani mimi unaniuzi. Sasa ole wako siku nyingine tena ongozana na babangu. Nitakutia kwenye kiroba kama paka, nitakutupa kwa mabondeni. Kwanza hujatia mate. Maana mimi sitakushia mate na machokola. Hem, toka hapa.
Chingi, mbona hapa sioni dalili zozote za msiba?
Si ndo hapo.
Wala maturubai siyaoni.
Ah. Itakuwa umeupeleka mwili monchwali. Tukaangalie mbele.